Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Tumezungumza kuna mambo madogo madogo yanakuwa yanajitokeza katika biashara kati ya Kenya na Tanzania. Tunataka yale wewe waziri na mawaziri wote na mawaziri wa upande wa Kenya mkae myasolve. Sisi hatuna tatizo huku.
Eh?
Mambo mengine ni madogo madogo mno ya biashara hii, kiatu hiki, hii ngano au hii gesi na nini, vitu they are so minor.
Madogo madogo, hii mambo ya viatu, ya nguo hii.
Natakiwa ninyi muvisolve visifike sisi huku kwetu.
Eh.
Sisi huko tuko sawa sawa. Na huyu anasema anataka kuja Chato. Aje asalimie.
Just the two presidents, just the two presidents.
Kenya oye.
Oye. Tanzania oye.
Oye.
We have touched various things on the bilateral relations between South Sudan and Tanzania. This is a historical country that fought for the liberation of the Black Africa under Mwalimu Julius Nyerere. We still regard Tanzania as the same leadership for Africa. So, there is war in South Sudan. I have also explained to him and has assured me of, although, he is far away from us, he is our most strong supporter.
Tumezungumza mengi kuhusu hali halisi na kwamba hali sasa inaendelea vizuri. Kwa hiyo tumewatakia mafanikio mema na sisi tuko pamoja na wao, kwa sababu sisi kama ndani ya East Africa Community ni lazima tusimame kama block. Problem ya South Sudan ni problem ya Tanzania. Problem ya Uganda ni problem ya Rwanda. Problem ya Rwanda ni problem ya Tanzania. Problem ya Tanzania ni problem ya Burundi. Problem ya Burundi ni problem ya Uganda au Kenya. Na hii ndiyo maana ya block ya East Africa Community. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, ni ndugu zetu, na tunawaomba ndugu zetu wa South Sudan wakae pamoja, wafikie makubaliano ili haya matatizo madogo madogo ambayo yanawapa shida wananchi ambao wasio na hatia yaweze kukamilika. Mimi ninavyomuona Salva Kiir ni mtu ambaye anapenda nchi yake, anapenda wa South Sudan, anapenda maendeleo, na ni mtu ambaye ana imani yake nzuri, ana moyo wa huruma. Kwa hiyo sisi tunamtakia mafanikio mema na nimemhakikishia support ya Watanzania hata katika sala na katika yale yatakayokuwa yanawezekana.
Mazungumzo tulikuwa nayo ni mazungumzo ya nchi ya Burundi na Tanzania, hali gisi ilivyo Burundi na mawasiliano ya Burundi na Tanzania. Unajua Burundi na Tanzania ni wako bega kwa bega. Basi tumezungumza na yengine ya kuhusu nchi zetu mbili.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, kama una
Lakini pia tumemhakikishia ushirikiano wetu ambao umekuwepo kwa miaka mingi, ambao ni historical kati ya Burundi na Tanzania, na ameelezea hali ya Burundi inavyoendelea kuwa nzuri. Wakimbizi sasa hivi waliokuwekwa Tanzania wameanza kurudi Burundi kwa sababu Burundi pamekuwa ni salama. Amenielezea hali ya uchumi inavyoenda na mimi nimemshukuru katika hilo. Lakini pia ameelezea Mheshimiwa Rais salamu zake kutoka kwa Mheshimiwa Nkurunziza kwamba wataendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa facilitator Mheshimiwa Rais Mkapa ili mazungumzo haya ambayo ameshayaanzisha kwa niaba ya viongozi wa East Africa Community yaendelee mpaka yafikie mwisho. Na mimi nimemshukuru kwenye hilo. Sisi kama taifa la Tanzania tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali ya Burundi. Lakini tumefurahi sana kuona sasa hivi wakimbizi walioko Burundi wengi wameanza kujiandikisha wenyewe kurudi Burundi kutoka Tanzania. Na hii ni dalili njema kabisa ya kuonyesha kwamba Burundi sasa ni salama.
Asante kwa kufuatilia.